What a player. What a player. Sasa watatu tutawatangaza katika usiku huu. Naomba nichukue fursa hii sasa kuwatangazia wachezaji hao. Ninaye mchezaji striker wa kutumainiwa wa klabu ya Young Africans ambaye amesaini mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu anatoka katika ardhi ya Senegal na mchezaji huyu ana asili pia ya uraia kutoka Ufaransa. Kwa bahati mbaya sana hakuna mtu hata mmoja amemtaja jina lake. Mchezaji huyu anaitwa Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh, bienvenue Young Africans. Karibu Yanga. Allow me to introduce you to the public. Anaitwa Sheikh Ibrahima, ni mchezaji kutoka Senegal, France, ni striker wetu. Ana historia kubwa sana, labda niseme. Mchezaji huyu ana historia ya ufungaji. Huyu ni namba 9 wetu katika eneo la striking. Ametoka kucheza ligi ya Saudi Arabia, amefunga goli 20 katika msimu huu ambao umekwisha, amepata assist 4, lakini msimu uliokwisha kabla ya huu amefunga goli 25 na assist 2. Tunatarajia kuwa na goal machine katika klabu ya Young Africa. Huwa ya kusaini mkataba na yeye. Karibu Yanga.
Sheikh Ibrahima Toure ana sign contract yake Young Africans, ana sign pamoja akiwa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, na pembeni ya Sheikh Toure ni agent anayemsimamia mchezaji huyo, na pembeni ya rais wa klabu ya Young Africans ni mwanasheria wa klabu yetu Rashid Kalage. Ndugu zangu, huyu sio tu mshambuliaji, huyu ni muuaji. Kazi kubwa ambayo ameifanya huko Saudia, ameondoka mabeki huko, ameshukuru Mungu. Ni chuma kwelikweli, futi 9 kwenda juu, baba limeshiba kwelikweli na liko tayari kwa ajili ya kazi. Kama ambavyo tumesema tunashusha water player, hilo ndo water player la kwanza ambalo uongozi wa klabu ya Young Africans umelisajili. Hii ni mpya na hakuna ambaye ameiripoti popote, na tunajivunia kama Young Africans leo hii kumtambulisha kwenu teka la magoli, teka muuaji, Sheikh Ibrahima Toure, mtu mbadi. Asante
Bienvenue and all the best. Thank you.
Kalage chukua mikataba, lakini wawakilishi wengine wa Sheikh ambao walikuwa wanaomba kupata picha pamoja na president mbele picha pamoja.
Ça va? Alhamdulillah, very good.
Hawa ni marafiki ambao wamesafiri na Sheikh Toure.
How are you? Salam. Come, come, come this side. Very good.
Kutoka Paris, Ufaransa. Kutoka Paris, Ufaransa.
Okay, move aside.
Teka la France hilo. Teka la France hilo. Hatari. Huu msimu ujao hatucheki na kiba. What a player.
Thank you.
What a player.
Thank you very much and all the best, eh?
What a
All the best, eh? All the best.
Kweli.
All the best. All the best.
Asante sana rais wa klabu anaweza kukaa. Na wananchi najua wana hamu ya kuendelea kusikia sasa hivi. Mtakuwa mnakumbuka kazi kubwa ambayo aliifanya Albert Kanganda. Imagine mtu amekabwa na Enzo Fernandez. Imagine mtu amekabwa na Rodrigo. Wananchi wanazungumza sana
Yeah. Okay, and all the best, eh? Thank you.
kuhusu jezi ambazo wamezivaa wachezaji. Maswali ni mengi kweli, kiti inang'aa, kiti ya hatari. Wanatamani kupata majibu kuhusu hizi jezi ambazo wameingia nazo wachezaji. Jezi hizi vipi? Mbona zimenyooka namna hii?
Wananchi, hizo ni jezi za training. Naomba nichukue fursa hii pia kumpongeza mdhamini wetu wa upande wa jezi GSM Group ambayo wamefanya kazi kubwa sana. Design ambazo mmeziona hapa ni design za kits ambazo ni kwa ajili ya training peke yake.
Subirini kwenye uzinduzi wa jezi mpya za msimu, mtaenda kuona quality ya juu, mtaenda kuona jezi nzuri zaidi. Kwa hizi ambazo mmeziona mpaka sasa hivi ni jezi za training. Sawa. Baada ya kusema hayo sasa tumepata striker, tumepata left winger. Na mmeona profile zao, ni profile za hali ya juu sana. Sasa tunakwenda kwenye right winger. Wakati klabu yetu inaendelea kujenga uimara wa timu yetu na kufikia malengo makubwa, tumechukua fursa hii kufanya analysis na kutafuta wachezaji watakaotusaidia. Na moja katika eneo ambalo limekuwa ni muhimu ni kuleta right winger. Na sasa nimtambulishe kwenu Hussein Zokwane, Komoro right winger, one of the best right winger kwenye upande wetu wa bara la Afrika. Yeye asili yake ni kutoka Komoro, lakini ni mzaliwa wa Ufaransa. Amepita kwenye academy kubwa kabisa ya Marseille kule Ufaransa, lakini akiwa pale ameweza kufanya vizuri katika timu za youth na baadaye taifa la Komoro, kama wote mnafahamu, Komoro imekuwa sasa ikiwarudisha wachezaji wake bora ambao wamezaliwa kwenye nchi mbalimbali kuja kufanya vizuri kwenye taifa lao, na aliweza kurudishwa kwenye akaitwa kwenye taifa la Komoro na akapata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Komoro. He is one of the most important player kwenye taifa la Komoro, na akiwa anaitumikia timu hiyo ameweza kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo Arab Cup, na akiwa pale Arab Cup he was one of the best player katika taifa lao la Komoro. Nichukue fursa hii kumtambulisha Hussein. Hussein, bienvenue Young Africans.
Merci, merci.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
You're ready, eh? Good to see you here and good to have you at Young Africans.
Thank you.
I wish you all the best and I believe, inshallah, you'll do much better.
Inshallah.
Okay. We pray for you. You have that quality, but this team is one of the biggest team in Africa and you have to take it to that level, inshallah. Okay? Thank you very much. Mwanasheria, wakati ni wako sasa.
Chuma kingine hicho, Zakuani, Zakuani, ndo Zakuani, mtu hatari kweli kweli huyo, anakuja kama Kvaratskhelia hivi. Yanga haikimbii, mkimbiza Yanga amefika. Ambao walifuatilia Arab Cup ambayo imefanyika 2026 watakuwa waliwaona mabeki wa Morocco, mabeki wa Algeria walivyokuwa wanatapatapa kuizuia hiyo mashine. Ni bunduki nyingine, what a player namba 3 ambaye tumemuongeza kwenye kikosi chetu cha Young Africans. Ndugu zangu, maswali mnauliza kuhusu hizo jezi, jueni tu hizo ni jezi za training. Safari hii bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM amechafuka kweli kweli roho, ameshusha designer kutoka Paris Ufaransa kwa ajili ya kudesign jezi zetu. Alafu kwa Paris jirani kidogo Marseille ndiko anapotoka Zakwela huyo, winga wetu, winga ya boli unayoiona hapo mbele. Hawa ni watu wa mbele hawa. Watu wa mbele kweli kweli hawa. Asante sana President.
Thank you very much.
Picha ya ukumbusho inapigwa, picha za World Cup hizi.
Okay, all the best, eh?
Thank you.
Inshallah. Thank you so much, eh?
What player namba 3 ametua.
Thank you. Sasa.
Kuna kulala leo.
Haya. Baada ya kuyasema hayo, malengo yetu ni kusaini watu watano. Malengo ni kusaini watu watano, na wakati tunasaini hao watu hao watano tayari tumeshawatambulisha watu watatu. Wananchi, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africans, kuweni tayari kwa wachezaji wengine wawili wa kimataifa ambao wachezaji hao watakuja kuongeza thamani kwenye timu yetu. Siku si nyingi wachezaji hao watatambulishwa, na nataka niwaambie hawatakuwa wachezaji wa kawaida. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana watu wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, na niseme kuelekea msimu huu wa 26-27, malengo ya klabu yetu Young Africans ni kufanya vizuri zaidi. Tunataka timu ifike mbali, tunataka turudishe kombe letu la NBC na kuweka historia kwa mara ya 6. Tunataka turudishe kombe letu la CRDB ambalo tumelipoteza kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5. Lakini pia tuweze kurudisha mataji yetu mengine mbalimbali ambayo mengine tumeyashinda mwaka huu na moja ambalo tulipoteza, kombe la Muungano. Na kwa kufanya hivyo tumeona tuna kila sababu ya kusajili wachezaji wazuri watakaotupa matokeo makubwa ambayo tunataka. Kwenye mashindano ya kimataifa Mwaka huu malengo yetu ni kufika hatua ya robo fainali. Hayo ndio malengo yetu kwa uchache. Na kikosi hiki ambacho tumekitangaza, ukiongeza na wachezaji wawili ambao tunatarajia kuwaleta, what a player wawili wamebaki. Narudia tena, what a player wawili wamebaki. Tutahakikisha wanakuja kuongeza thamani kwenye timu yetu. Kusema hayo, niwashukuru sana, niwashukuru Azam TV, niwashukuru wanachama.